Mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Mabeyo amezungumza kuhusiana na ishu ya maji katika hali ambayo si ya kawaida. Unajua, kwa viongozi ambao wastaafu kuzungumza ishu nyeti kama hizi za maji inakuwa ni kauli nzito sana. Hivi wote tunafahamu yeye sasa hivi amesha staafu na ndiye mkuu wa mkoa wa Kigoma hivi sasa. Hivyo basi tukamsikilize kidogo tujue alisema nini.
Tuna ziwa Victoria linaneemesha nchi za wenzetu. Ukienda Misri, ukienda Jordan, ukienda Lebanon, ukienda Israel, source ya maji yao ni River Nile. Wana neema na wanatulisha tena sisi. Tuna ziwa Tanganyika halijawa utilized kabisa. Tuna ziwa Nyasa. Ukiondoa maziwa, tuna mito mingi yako nchi nzima. Mito hii iko nchi nzima. Kianzia kule kaskazini tuna mto Mara, ni mkubwa sana, maji yake yanaenda wapi? Ukishuka kidogo tuna mto Pangani, maji yake yanaenda wapi? Ukishuka kidogo tuna mto Wami, unashuka maji yanaenda wapi? Ukishuka kidogo tuna mto Ruvu. Ukishuka kidogo tuna mto Rufiji. Ukivuka kidogo tuna mto Ruvuma. Ukienda magharibi tuna mto Kagera, tuna mto Ruvuvu, tuna mto Malagarasi, tuna mto Ruaha, tuna maporomoko mengi kule Njombe, Ruvuma, hata ukifika huko Kagera poromoko mengi. Haya maji yote ni namna gani tunaweza tukayafanya yakasaidia wakulima? Mazao haya yatakayokuwa yanapatikana, kwa sababu yatakuwa ni mazao ya aina tofauti tofauti, yatatengeneza viwanda ndani ya nchi yetu. Viwanda vya kila sekta vitapatikana. Mainjinia wote watakuwa na kazi kule kwenye viwanda. Administrators wote watakuwa na viwanda, wana kazi kule. Sijui hospitali zitakuwepo kule, madaktari watakuwa invited. Watoto wametuambia education is everything. Unamtaka daktari, it is education. Unataka engineer, utakuwa na education. Unamtaka sijui nani, ni education. That's it. Tukiweza kufanikiwa hili, tunaweza tukajitegemea, tukawa nchi kubwa sana. Nimebahatika kwenda Vietnam. Kilimo chao chote ni cha umwagiliaji, na wanapata mazao makubwa, wana process yale mazao na mazao yanarudi tena kwetu. Na kipindi tulikuwa tumekosa hata mchele, mchele unatoka Taiwan, unatoka nchi hizo ambazo zilikuwa zinalima. Kwa nini Tanzania tusiweze? Nayo mabonde ya kutosha. Kwa hiyo elimu hii inaweza ikatusaidia kwa accommodate watu wote na tukaishi maisha mazuri bila mifarakano. Nina imani, mnisamehe kwa maneno haya, nimeona niyatumie, lakini niliyatumia vile vile chuo kikuu cha Iringa.
Naam, mtazamaji wa Bongo 365, hayo ndiyo mazungumzo ambayo ameyazungumza ndugu Mabeyo CDF Mabeyo akiwa anahusisha masuala ya utunzaji wa mazingira na masuala ya maji, ukipelekea hali nzima ambayo ipo sasa hivi Tanzania ya ukosefu wa maji na akawa anawaasa hapo watu kwamba na serikali kwa ujumla kwamba ifanye kazi kwenye kuwekeza nguvu kwenye kutengeneza mifumo mizuri ya maji ili basi kama taifa tuweze kunufaika na maji yanatoka kwenye ziwa kubwa kabisa ambalo tunalo la Victoria na maziwa mengine na mito kama mto Pangani na mto Ruvu na mito mingine. Kama ikitumika vizuri basi tunaweza kuondokana na shida hii ya maji. Huyu ndiyo CDF, nadhani umemsikia hapo alivyozungumza kwa kina kabisa na kuisi serikali na watu pia kutunza mazingira na kuona namna gani tunaweza kutengeneza mazingira mazuri na rahisi kuweza kuondokana na hii hali ya ukosefu wa maji na ukame ambayo inawakabili watu wengi sana haswa haswa wakazi wa Dar es Salaam. Basi mpaka wakati mwingine tena. Hii ni Bongo 365. Usisahau kusubscribe, kulike pia na comment kwa ajili ya kupashana habari na taarifa mbalimbali kama hizi hapa.
Tuna ziwa Victoria linaneemesha nchi za wenzetu. Ukienda Misri, ukienda Jordan, ukienda Lebanon, ukienda Israel, source ya maji yao ni River Nile. Wana neema na wanatulisha tena sisi. Tuna ziwa Tanganyika halijawa utilized kabisa. Tuna ziwa Nyasa. Ukiondoa maziwa, tuna mito mingi yako nchi nzima. Mito hii iko nchi nzima. Kianzia kule kaskazini tuna mto Mara, ni mkubwa sana, maji yake yanaenda wapi? Ukishuka kidogo tuna mto Pangani, maji yake yanaenda wapi? Ukishuka kidogo tuna mto Wami, unashuka maji yanaenda wapi? Ukishuka kidogo tuna mto Ruvu. Ukishuka kidogo tuna mto Rufiji. Ukivuka kidogo tuna mto Ruvuma. Ukienda magharibi tuna mto Kagera, tuna mto Ruvuvu, tuna mto Malagarasi, tuna mto Ruaha, tuna maporomoko mengi kule Njombe, Ruvuma, hata ukifika huko Kagera poromoko mengi. Haya maji yote ni namna gani tunaweza tukayafanya yakasaidia wakulima? Mazao haya yatakayokuwa yanapatikana, kwa sababu yatakuwa ni mazao ya aina tofauti tofauti, yatatengeneza viwanda ndani ya nchi yetu. Viwanda vya kila sekta vitapatikana. Mainjinia wote watakuwa na kazi kule kwenye viwanda. Administrators wote watakuwa na wana kazi kule. Sijui hospitali zitakuwepo kule, madaktari watakuwa invited. Watoto wametuambia education is everything. Unamtaka daktari, it is education. Unataka engineer, utakuwa na education. Unamtaka sijui nani, ni education. That's it. Tukiweza kufanikiwa hili, tunaweza tukajitegemea, tukawa nchi kubwa sana. Nimebahatika kwenda Vietnam. Kilimo chao chote ni cha umwagiliaji, na wanapata mazao makubwa, wana process yale mazao na mazao yanarudi tena kwetu. Na kipindi tulikuwa tumekosa hata mchele, mchele unatoka Taiwan, unatoka nchi hizo ambazo zilikuwa zinalima. Kwa nini Tanzania tusiweze? Nayo mabonde ya kutosha. Kwa hiyo elimu hii inaweza ikatusaidia ku accommodate watu wote na tukaishi maisha mazuri bila mifarakano. Nina imani, mnisamehe kwa maneno haya, nimeona niyatumie, lakini niliyatumia vile vile Chuo Kikuu cha Iringa.